Lunya Mbuzi pamoja na mgeni ambaye tutakwenda kumzungumzia wenyewe, sisi hapa nafasi bana. Nataka tujue kwa sababu Scars, Scars
So this is Scars, Scars. Yeah. London.
from London au vipi bana? Bwana, kuna mtu anaitwa Scars kutoka London na yuko mjengoni Dodoma, ila ameingia na Country Wizzy pamoja na Mbuzi. So wenyewe watakwenda kumzungumzia mshikaji kwanza, tumjue, afu tuendelee na mambo mengine. E bwana, tumeona mmeingia na mgeni ambaye wengi wetu hatumfahamu. Kwanza tuanzie hapa, ni yupi?
Kama watu wananifuatilia mimi vizuri watakuwa walishaona kwenye Instagram yangu. Nilikuwa niko naye studio, tumefanya kazi pamoja. Ni mchizi ambaye ni Mtanzania lakini mwenye asili ya Kitanzania, lakini anaishi London na kule anaishikilia bendera ya Tanzania. Kwa hiyo na ni msanii ambaye anafanya vizuri huko. Kwa hiyo naamini hivi karibuni watu watakuja kumjua, kumfahamu zaidi, lakini tupo naye hapa, amekuja hadi Dodoma kwa sababu amesikia kuna Serengeti Festival na ni show ambayo imeandaliwa na serikali yetu. Kwa hiyo mwenyewe kwa kuwa ni ana asili ya hapa, ameamua aje na support na nini and everything. Kwa hiyo tuko naye and he's in the future. Bado ni ana umri mdogo sana, lakini ana kitu kikubwa sana, na ndio maana yuko na sisi hapa, ndio maana yupo with the goats.
With the bros, with the bros. Come on, London to Tanzania, London to Tanzania. Big up Lunya, big up country. Yeah, London to Tanzania takeover. And it's about to be a mad year and a shutdown. Serengeti Festival, let's go. Yeah, litty vibe.
Bro, I want you to do something. Do something, bro. Do something, do something, bro.
Do something. All right.
Listen, sikilizeni, mimi staki mchezo. I was riding on a pedal, now I tell them that it ain't on my level. That feeling when you hit M-way praying that don't get you grabbed. Tryna come with PC, Mike and Bill. Course I'm an innocent lad. Blessed cause I made it O and back. Half, quarter, Scars chatting to your daughter. I was whizzing in a Corsa. Check the match, she thinking I'm a fraudster. She wanted something to remember me. She hear me singing so possessing me. I was out here trying to bag them free. Took that shit to Lunya, give you pedigree. Hey, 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 listen.
Let's do a collab, unaweza kaa.
You already know. You already know.
Ngoma
Now.
Nadhani nimempata now. Nadhani nimempata now. Nadhani
inakuwa kama chorus vipi? Verse ya pili tunaweza kumalizia.
No, we good to go. We always do what we gotta do. Nadhani tumetaka mjaribu kujua ni mtu ambaye anafanya mziki ambao ni future, lakini still ni mziki ambao unafanya vizuri sana nchini London, lakini ndio mziki ambao unafanya vizuri worldwide. Kwa hiyo amerudi Tanzania akiamini kwamba ni sehemu pekee ambayo anatakiwa aanze vizuri because kule tayari ashafanya marketing kubwa, ni msanii mkubwa sana, anafanya vizuri, but amekuja ameona kabisa like Lunya in country ni watu ambao tunaweza tukafanya vitu vikubwa, na kwa wote tunaamini we can take this rap to the next level, you know, because
Yeah.
So mshikaji kutoka London mpaka Tanzania, watu wa kwanza kuwafikiria ni Lunya pamoja na Country.
Yeah, actually alitutafuta kabla hajaja kwamba bwana yani huyu amekuja kwa sababu amepata family mpya.
yeah.
Umeona, ambayo sisi tunachotaka kukifanya ni kupush sasa mziki wa bongo kwenda kule, umeona, kwa sababu he knows better, anajua zaidi kuhusiana na vitu vya kule na sisi tunajua zaidi vya hapa, na kwa we family ni mtu wetu, anapeperusha bendera yetu kule, tuko naye pamoja, na kama mlivyomsikia ni mkali.
Bana Sky, umefanya vitu poa zaidi hapa, dakika fupi tu, lakini umefanya kitu ambacho kimeteka audience waliokuwepo hapa wote. Lunya Country Wizzy, tutegemee kitu siku mbili hiki kutoka kwa Sky pamoja na nyinyi.
Obvious tumesha record tayari, kazi tusha record, na nafikiri huyu kabla hajaondoka, kwa sababu ana mwezi mmoja hapa, kwa kabla hajaondoka tulikuwa tunataka zipatikane kazi kama mbili tatu ambazo zitatoka. Kwa hiyo so yes, as soon as possible kazi itakuja. Scars, Lunya, Country Boy. Yeah.
Link up, ready now.
Sky, mziki wa hip hop umekuwa ukifanya poa zaidi katika nchi yetu ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Unajisikiaje kwanza kupiga mziki wa hip hop nje huko, hamasa ipoje zaidi?
So it's many English.
English, bro. English.
I mean, like I said, it's about to be a mad thing. We just linked up and done a crazy link up, and the song's about to be crazy. Yeah, Scars, Country Wizzy, Lunya, mad thing. Tanzania's about to shake. I'm telling you, straight to the Dodoma, Da, everywhere, every city. I'm telling you, it's gonna be a problem. Yeah, London to TZ. Trust me, it ain't easy.
Kwa tutarajie makubwa zaidi kutoka kwa Sky katika nchi yetu.
Yes, 100%. Yeah, I'm gonna big it up, man. Big it up, literally. Gonna do it crazy. Telling you.
Mnaenda kuleta ladha mpya kwenye hip hop.
Eh?
Ndio kitu ambacho tunakiona, mnaenda kuleta ladha mpya kwenye hip hop.
Yeah, sure kabisa, kwa sababu unajua mimi sasa tunajaribu kufanya vitu ambavyo vina watu watapenda, vijana ambao wanatusikiliza kwa sasa hivi na nini, lakini pia tunahitaji kuvuka mipaka, umeona? Na tushika mkono, inabidi tujiongeze, inabidi tupambane. Kwenye kupambana ndo kama hivyo, tuna ndugu yetu kule, na sio huyu tu, tuna watu kule, kuna watu wengi ambao wana connections za kule na nini, so nafikiri yani vitu vitakuwa vizuri na vikubwa sana. Yeah.
Okay, bwana Country.
Yeah.
Unatupeleka sana speed mzee wangu.
We are good to go, bro.
Eh?
Yeah.
Kitu gani ambacho kilikwamisha hii speed mwanzoni? Mbona sasa hivi kama gari ndio limewaka afu yani speed zinazidi kilomita?
Because we are free, we are free to do whatever we want to do. Na nadhani kwenye mziki msanii lazima uwe huru. Ndio maana unaona stage inakuwa ni kubwa ili msanii awe huru. Yaani katika mziki obviously hata unaporecord lazima uwe huru. Kwa hiyo nadhani ni huru ambao nilikuwa na uhitaji katika, especially katika type ya mziki wetu, because rap game haihitaji tu ukae nyumbani usikilizie au ukae miezi mingapi. You need to do it better and better, more more collabos, mix na everybody.
Juzi kati Country umekusanya watu ambao wamefanya vizuri katika challenge na ukatoa remix ya ngoma yako ile. Imekuwaje kwanza ile imeenda kushtua watu ambao umekusanya vijana ambao wamefanya unyama zaidi katika remix?
Ni kwa ajili tu ya kusaidia vijana wenzetu na talent kubwa. Hata mimi pia nimetokea mtaani.
Na siku zote anachofanyaga.
Unaelewa?
Kawaida.
Yes, nadhani ni bless, unaelewa, na tunahitaji kuwepo na hawa watu because tayari mimi na generation yangu, Lunya amekuja na generation yake ambao anaitawala, lazima awe na watu nyuma yake ambao wanafuata nyendo zake, you understand? Ni kwangu mimi Lunya na ni leader wa hii generation, naita next generation. Unaelewa? Mimi ni new generation, hii ni next generation ambayo inatakiwa ije kuzingatiwa kwa ukubwa sana. Kwa hiyo lazima kuwa kuna watu nyuma ambao wana support, lakini mimi kama father lazima nisaidie watu, you understand? Na sikutaka tuwe kawaida. Nikasema nikifanya challenge lakini pia itakuwa official. Sababu wengi wanafanyaga challenge lakini zinaishaga tu juu kwa juu, you understand? Lakini kwangu mimi ninavyoongea na wewe tuko serious na wale washindi niko nao. We are ready to go with the show, so tuko nao leo.
Umekuja nao
Hatuna shughuli ndogo, bro.
Mapokezi yamekuwaje kwa washindi wako ambao umefanya nao remix katika lengo?
Yo yo, gang. Come over, come over, come over. Come over.
Hola, hola.
Waulize, waulize hawa hapo, waulize.
Hello.
Mambo vipi?
Poa za wewe.
Safi safi.
Kwema.
Bana Yunus, umeona umefanya unyama zaidi lyrics ndani ya mzee mzima Country.
This guy is the man behind the magic. Yeah, everybody knows that. He's the main deal. He's the reason we're here right now. Now, I'm glad kuna at least one rapper in this game ambaye ana considering game changing. You know what I mean? Yeah, I'm glad we got Mbuzi, we got Country Wizzy in this shit. Man, this shit gonna be lit. You guys need to watch this shit.
Umejisikiaje baada ya kufanya ngoma na mtu ambaye
Yeah, I say it's a big time thing. Trust me, it's game changing. You know, it's a revolution coming to you guys. You guys gotta be alert to Country Wizzy right now because he's making the revolution. I say what the video on what Country Wizzy is doing right now. My nigga 6 2 go. What you saying about this?
The next big thing, the next big thing out here.
Exactly.
Tune on, man. Tune on.
Exactly.
Wanangu wote Wanyamwezi hao.
Yeah.
Nakubali. Kutana na Country Wiz.
Yeah, Country Wizzy been working the magic, you know what I mean? Yeah.
tutarajie makubwa zaidi katika mziki huu wa hip hop, maana ni moja ya mziki ambao unafanya poa zaidi?
No. I'm sorry, msitarajie makubwa. What I'm saying is mtarajie revolution. That's what I'm saying.
Different things, different things. Yani vitu fulani ambavyo havijawahi kuonekana. Vitu fulani.
Exactly.
Vitu ambavyo watu wanaenda kuwa surprise,
Yeah, yani muziki wa sasa hivi mambo ni yale yale.
New style.
Sasa we're bringing something different. We have something different this game.
Exactly.
Yeah.
tunaenda kuchange vitu.
Exactly, bro. Exactly.
Asante sana. Thanks so much.
Thank you.
Respect.